Say everything.
Yeah, man.
Wagwan. Yeah man.
Wagwan.
Yeah man. Amuka ukae hapa wewe, wazee wazungumze wewe. Lion.
Stand up for your right.
Big up.
Get up, stand up. Don't give up the fight.
Ewe na Bingi.
Get up, stand up.
Ewe.
Stand up for your right. Yeah, man.
Yeah man. Kulo DJ.
Get up, stand up.
Yeah man. Aire aire.
Don't give up the fight.
Listen to this bad tune. Wimbo hii inaambia Warasta nini Rastaman? Hebu tuambie hii ngoma, what is this song talking about Rastaman?
Hii ngoma inatuambia kasi wa rasta.
Yes sir. Yes sir, yes sir, yes sir.
You get up,
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir. Yes sir, yes sir.
you get up and stand up for your own rights, Joe.
Yes.
Yes, I.
So unasema hii ngoma inatuambia sisi tuna get up, tuna
And get up and stand up for your own right.
Hii ngoma kwa nini ni important Marasta?
Hii ngoma ni important kwa sababu inatuelekeza na inatufunza kuwa unafaa kuwa na nini yako personal, yani unajua kenye unasimamia ama unajua yani vitu zenye yani wewe unafaa, vitu zenye unafaa kufanya zikiwa kwenye correct line.
Kabisa. Yes. Ndio. Ndio.
Hivyo sasa hivyo ndivyo, si ndio?
Bana, bana, si ndio, si ndio, si ndio, si ndio, si ndio.
Zikiwa correct na wewe una hizo vitu zikiwa correctly unafuata pale mahali pazuri.
Pazuri. So ndio, hebu tuweke hiyo ngoma kidogo tufuate mahali pazuri.
Hivyo
Tuweke ngoma kidogo tuende mahali pazuri bana. Listen, this is a big bad DJ.
Woo!
Twende. Uh-oh.
You know fighting man.
Hii inaitwaje hii? Kama hatuijui sisi wote.
Rudi ni saa zote, yet you know, feeling of the nation.
Kwanza uko single.
Ni wewe ndio anaongelesha.
Mimi niko single. Mi niko single na simingo.
Mbona umingle mrasta?
Jo, lakini niko hapo hapo. Niko hapo hapo jo.
Bana, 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 bana.
Yes I.
Hebu bro, kabla tuende sana juu hata nimegundua hata hatujajuana bana tu. Enyewe rasta sijui ni bangi ama ni nini, lakini mambo yetu ngumu. Hebu niambie bro, wagwan kwa majina
Wagwan. Kwa majina ni STEVEN BINGI.
STEVEN BINGI Naya Bingi.
Yes I. Naya Bingi from Naya Bingi, Bingi from Naya Bingi.
Yes.
Yes I.
Yes I.
Aire.
Aire.
Badala ya woza tunasema blessed. Hatusemi woza, tunasema blessed sababu si ni wase blessed.
Ah. Yeah man, hebu nisongee Bingi. Blessed, blessed. Bingi tu, kabla turudi kwa mambo ya unajua warasta ni watu, unajua watu wanaona warasta, watu wanafikiria warasta ni kama ni watu hawana mapenzi. Na wewe ni naona ni kama unataka kutuonesha warasta ni watu wana roho ya upendo.
Kabisa.
So Bingi, hebu niambie uko na miaka ngapi?
Mimi ni wa 97.
97.
Kaa hapo wasee, ni ujipigie calculator. Mi ni Jawanda, unacheki?
Yeah.
Mi ni Jawanda, hapa mahali mi niko, mi ni Jawanda, mi ni wonders of the Most High, unacheki? The creation jo, nana appreciate na bambi.
Nabambika.
Oza, blessed, yeah man.
Uza blessed.
Huyu ni chipukizi.
Kuna ingi no wonder.
Huyu ni chipu, ni kizi.
Ambia hawa bro.
Kabisa.
Hawa Gen Z hawana heshima bro. Hawaelewi pia mimi ni Jawanda bro.
Aire na kurecruit.
Aire. Bana. Mi nataka unirecruit. Ni nini unataka nifanye?
Aire. Wewe ni kufuata tu tena. Warasta
Yes.
Ni wase wanafuata commandment za Jaja.
Kabisa.
10 commandment ukifuata hizo, aye naye Rastafari. Yes, I.
So umesema nifuate amri 10
Amri 10 za Jaja.
na bendera ni bebe.
Bendera ndiyo hiyo, hii ni symbol ya Rastafari.
Yes I.
Yeah, man.
Na Wajackoyah naye anaingilia saa ngapi?
Wajackoyah ni msee wa mi wa nguvu sana. Kwa sababu yeye anadai tu legalize marijuana. Hapo ndipo tunataka sasa jo Wajackoyah. Wajackoyah kismat jo, tulegalize marijuana manze.
Lakini hiyo si iko kwa 10 Commandments kweli?
Hiyo ni sacrament ya Warasta, unacheki. Ndio maana venye umesema iko kwa 10 Commandment, hadi tukiweza ambia masanse wafuate 10 Commandment, hawawezi wakatuuliza juu ya herb. Herb ni wisdom weed, ni wisdom, ni holy weed.
Na ndio maana sasa nimeelewa kwa nini wahenga walisema
Jo, kabisa.
Ya kwamba
vijana tuache mihadarati.
tuache.
Turudi kwa reggae. Niambie kwanza, watu saa ingine hawakuiti, hawakuangalia, wanakuambia ai, unakaa kijana mdogo. Mtu anaona ni kama wewe ni kijana wako class 2, anakuja na realize kumbe wewe ni mtu wa 97. Una experience hizo mamambo bana?
Na experience, lakini mi sijali kwa sababu mi nafurahia jo, unajua juu ni jajali ni create.
Kwa sababu Yes sir.
Sa mi nafurahianga wonders za mi sifuati ati mtu anasema ama mtu anasema nini.
Zake. Wapi makofi ya Rasta, ladies and gentlemen? I think bro, maybe now huyu jamaa ni vibes bana. Huyu jamaa ni vibes bana. Reggae music. Reggae music. How important is reggae music?
Reggae music, important of reggae music. Reggae music ni positive vibes.
Yes, I.
Wakati unasikiza reggae music, kuna inakuelekeza mara mingi kwa the Most High Jah. Sa wakati mara mingi unaisikiza, unasikiza positive vibes zenye zinakufunza venye maisha inakaa, inafaa kukaa. Hufai kukosana na watu, unafaa kupraise Jaja siku zote za maisha yako.
Kabisa.
Unafaa kukuwa na furaha kila wakati, na unafaa kujua mbaya na mazuri.
Kabisa. Hiyo tukiishi hivyo unaniambia tutaishi nchi mzuri.
Tutaishi fiti kabisa.
Tufanye tupende Jaja. Wasi wale wako nyumbani, Jaja ni muyai.
Jaja ni the most high, iko kwa Psalm 68 verse 4.
Yes.
Wewe unajua gani Chipukeezy? Tuambie Bible verse.
For God so loved the world. Bro, unataka kubecome nini tukimalizia aspiration na utuimbie ngoma moja ya mwisho ya reggae?
Mi nataka kuwa actor.
Bana.
Kama akina Pipiro Kamjoro. Kamjoro na Popo, Baby Police. Nataka kuwa actor jo. Nikiweza pata, nataka kuwa actor jo. Nikipata producer.
Wewe ni vibes na we are blessed to meet you and to have you on our show.
I am blessed to have a husband.
Umepata mpaka mtu.
Nimebambika. Ama kana jo, kaina ngori. Mtu mwingine pale anasikiza, nakaa kwa fujo.
Bana, bana. Stand up for your right. Stand up here on that seat.
Yeah, man.
Or another one would say sun is shining and the weather is sweet. And someone would say, is this love? And everyone would say everything.
Na kwani lazima tukae hivi? Kwani lazima?
Tukae tukunje ngumi 24/7.
Ni Rastafarian movement.
Rastafarian.
Yeah, man.
Nikikumbuka vile mamangu alikuwa ananichapa juu ya urasta. Na sasa niko hapa na mrasta kwa TV, hii maisha si kitu mzuri. Listen, ladies and gentlemen. Ewe.
Get up, stand up.
We'll be right back after the break.
Get up, stand up.
Hello.
There once again, we are back and thank you for watching. So sasa tuko na our famous host known as Kido. Kitaka mshene mshene hivi unamtafuta. Yeah.
Watu wa Gen Z ninakwambia ndugu yangu. Unataka
By the way, Gen Z umeingilia sana. Nini uko nayo na sisi?
Hamuna discipline.
Unataka nini? Unataka nini?
No, hamuna discipline.
Tupe.
Mimi nawahurumia sana.
At this point tupe.
Nitawapea aje? Nitawapea aje? Nyinyi mnakaa mnaweza pewa hata kitu mchukue. Wewe unasikia unataka kuintroduce aje? Huyu ni star. Huyu ni mtu ambaye hii Kenya mzima ana interview, ame interview mpaka chairman wa AU. Huyu anakuja hapa. Wewe unataka kusema oh, mshene mshene akiingia Kido tunasema oh my God ako huko Twitter Twitter.
Na si yuko ndi yako.
Si unamintroduce tu vizuri, unambamba, unamjengea.
Oh, kumchocha.
Unasema ladies and gentlemen, all the way this guy one of the best radio and TV hosts. Mabibi na mabwana, wapi shangwe vigelegele za Silver Kido.
Na nderemo ndio hiyo basi.
Karibu sana Kido, karibu sana, tupigeni Kido makofi anapoingia. Karibu sana bro.
Niko loyal, niko loyal.
Niaje bosi?
Asante boss.
Good to see you.
Looking sharp as always.
Let me thank you so much.
Yes.
Wacha nikwambie, mimi nafurahi kwamba nimepata muda ya kukuja ukakuja hapa kama ni mimi na kuinterview.
Yes. Asante.
I am a big fan of your job.
I'm a big fan of course I'm a big fan. I've been watching you while growing up.
Kwani wewe si mzee?
Siweza kuwa mzee.
Unataka kuniambia ukiwa myangu uliniona nikiwa
No, I used to watch you on our TV, a small TV, pale Churchill Show.
Nimekulelea?
Inakuwaje?
Ishakuwa.
Then kwa radio ikakuwa.
Yes. Ah.
Umetembeza America, bro.
Nini na kupiga kipindi Texas?
Bro.
Kevin Hart nini?
Katt Williams.
Katt Williams nini? No, but mimi napenda I'm happy, I appreciate.
Thank you.
Saa ingine hii kitu ile kusema kweli tunaifanyanga ndio mtu mwingine aone.
But you've done it.
We are still doing it.
You've done it.
We are still doing it. Lakini napenda vile umekuwa unaingia kwa hii kipindi ya kuinterview watu ukakuwa mwanasiasa, una get? Unasikia huyu jamaa vile ananichocha hivi ndio wanachochanga, you have done it. Eh? Sasa wanakuchocha. Ukienda pale SPM basi anakuambia umeifanya. Eh? Umeifanya wewe.
Eh?
Ha? Rais anakulipa ngapi? Eh? Anakuchocha unachoma hawa. Watu wabaya sana. But wapi makofi ya Kido jameni? Wale hawajui Kido, Kido is an online
I'm a digital journalist, a radio media personality.
Yes.
Yes.
You're working with the yes.
SPM Buzz, a digital media, as well as online radio, Best Radio.
Base Radio.
Yes.
I think vitu kama hizo ndo tunapigia makofi. Kabisa. You're doing well bro. Na nafikiri mi nilikuwa nataka issue ya Chipukizi Show tunapenda kucelebrate young people who are out here wanajituma, wanajaribu kubreak boundaries.
Thank you.
Kwa sababu show yenyewe ni ya kubreak boundaries hii. Hii tunaachilia boundaries kabisa.
Thank you.
Hii space mko ya digital yenye umesema. How do you feel about the space so far?
I can say is that we created something. There's what we call, you guys, I know, tukikuwa na wewe pale Climate Summit, we mentioned something about the creative economy. It's the new, you know.
Yes.
So we are in that space to earn a living as well, to create opportunity for other people, to engage, to educate, and to entertain as well. So in the digital space, we are trying to, of course, we are all trained journalists. We went to school.
Journalists. Not all of you though. Si wote. Watu wa digital ni wewe tu na wengine wawili.
No.
Most of hao wengine ni simu tu na microphone wako nazo.
Na mimi.
But we said hawa kuna simu na nini, they went through school.
Media.
Ni vile tu wamekosa opportunity.
Okay.
Most of them have press cards. And you don't need to have, you know, you can be a journalist, you can be a practitioner. A practitioner, unaenda unatrainiwa na Media Council for like 2 weeks, 3 weeks. Bora kuna passion, kuna zile etiquette, kuna zile codes, kuna zile rules unafundishwa za journalism. Una graduate, unaanza kupractice media. Na kuna wale wameenda shule, wakasoma mpaka degree, wakamaliza.
Yes. Yes. Yes.
Siku hizi kuna shorter courses, hizi digital journalism iko imeintroduciwa kwa universities. Ama anaenda kwa Media Council. Media Council watam offer a class, a training. Baadhi hata ulipiangi. Unapatiwa training, unapatiwa certificate, unafundishwa, unakuwa media practitioner. After umemaliza una graduate, unapewa press card. Press card inakuwa na kuidentify wewe kama chipukizi. Iko na details zako na kila kitu, so that One, unaweza access ile swali ulikuwa umeuliza earlier, mbona unaitanga Kido? Ukikuwa na press card is very very powerful. Unaweza access any state event, any state function, any other event. One. Second thing, huyo jamaa juu anataka kufanya kazi ya blogging na kila kitu, kuna space. Kuna watu ambao wameenda shule wamegraduate ni majournalist. Alafu kuna wale ambao wao unasema wanaitwa mabloggers paparazzi, wenye hawajui limit, hawajui space, hawajui story, when to cover, what to cover, what not to cover, when to report.
Ni kipindi, ni ukumbafu.
Mbwembwe, watu wa ma clickbait. See what happened, the truth behind, the dirty secrets.
Yes. Kido almost killed Chipukizi.
Chipukizi exposed. Finally, Chipukizi breaks down. Chipukizi whatever. Tape revealed, exposed. Unaona hao ndio watu sasa wanakuja wanaharibu.
Tulia bro, weka jina ingine hapo bwana.
Finally, Chipukizi opens up. Una get? Chipukizi speaks about missing out on $100 million deal.
Unajua mimi naamkanga nasikia mamangu ananipigia tu. Nani nini hao wanasema?
Basi sasa ndio hiyo. So how wanaifanya for it's shortcut.
Yes.
Because this hii kitu, it's a process, it's a journey.
No, but I think umenijibu and I think it makes sense. It makes sense. It makes sense. Na umenijibu. Ni vile tu hao wenye Yes.
Are you going back to school? When?
Ni time tu sijapata. So acha nikwambie, mimi mamangu vile nilimaliza high school alinikalishanga chini. Akaniambia anataka nisomee walimu. Sikia. Sikia bro. Sikia bro.
Nakusikia.
Mamangu mwenyewe ni mwalimu, gukangu ni so nilikuwa nimezaliwa kwa walimu. Hata babangu akaniambia, na babangu alikuwa na reasons. Babangu unajua reasons zangu na nilikuwa mwalimu alikuwa ananiambia nini? Hawezi kosa pesa. Walimu hawakosangi pesa. Na ananipea example na watu wanajua hapo kwa boma. So now later nimejenga shule, nimeanza kuingia into education.
Congratulations on that.
So now naangalia naona ninasoma journalism ya nini. Sasa ile kitu nilikuwa napigania na madhe nikikuja Nairobi nikikataa. Now I think I'm attracted into getting into education than into journalism.
So what I'll challenge you is that you can focus on your education as well, you can enroll for journalism class.
Yes.
Then wewe ni mwalimu wa shule au young generation wale ambao wanakuja sasa hii, hao watu wa CBC nini nini, you can be taking them through on how to operate camera, your phone, smartphone, how to report.
Yes.
In future unaweza impact msee, because si wote hatuwezi kuwa madaktari, hatuwezi kuwa bado court conductor, si wote.
Yes. Hatuwezi kuwa mwalimu kama mimi.
Yes, hatuwezi kuwa marasta.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Yes.
Kwani uko na shida na sisi wa Rasta? Bwana Kido jameni. No, but I think this is a very important conversation that tunafanya.
Usiwache mambo ya journalism.
SPM Buzz, how are you guys doing?
We thank God it's been a journey 2 years. Now this is the third year.
Wapigeni makofi hao watu.
You see, we just follow what we are doing. We have a great team behind. We're very passionate. We are very dedicated. We always put God first. We normally work with people like you and our friends that all.
Sema tu mnapenda mushene. Acha mambo ya
No. No, for us to get information, you have to be on the ground.
Yes.
Like maboys wa mtaa watakwambia wanajua demu wa area mwenye ni mrembo, wanajua demu wa area mwenye ako focus, na unajua demu wa area mwenye haizi kataa form. Kweli uongo?
Kabisa.
So if you have the right people, when it's about covering, it's about stories, us telling stories, because SPM Buzz tuna cover sports, entertainment, lifestyle, politics. Then kuna hiki tunasema gossip kidogo.
Yes.
So tuko na watu kama wewe Chipukizi, tuko na watu ambao wako kwenye politics scene, tuko na watu mpaka airport, tuko na all rounded, and then we have a team. So it's easy for me to cover. Sasa hivi niko hapa, moto ikiwaka, for example, pale Kawangware, kuna mtu atakimbia kwa ground kucover.
Unajua kuna mahali nataka niwapeleke, naona mtashika vizuri. Juu kama hiyo kitu umesema hapa ina sound ngumu. But unaona ukienda Mlolongo hapa kwetu, unapatanga unaweza ona watu hawaoni. Hakuna hata activity. But always kuna kuanga na watu kando ya barabara. Sio tu watu wamekaa tu hivi kando ya barabara.
Wanafanya nini?
Sabaki hapo watu wanakaa wamekaa tu hivi tu. Hebu siku moja muulize.
Wanangoja nini?
Hebu enda umwambie, kase unangoja nini hapa? Hebu niulize.
Kase, unangoja nini?
Ajao.
Aja?
Unasema nini?
Unangoja nini?
Zinangoja hizi ngale zinapita hapa. Sifanye anjale nikuwe eyewitness.
How?
How si utamwona kwa TV?
Mimi nilikuwa nimekaa kwa barabara nikaona ngali inakuja pu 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 pu. Nikaangalia ngali ya town nikaona ingine inakuja twa twa, nikasema iko jambo, nika maintain. Ewe, hata kupiga kipindi.
Serious?
Kuja huko Ukambani kwetu utapata story. Hii microphone Kido, kuna vijana wengi wanakuwatch mtaani na ni vizuri wasikie. Umeinterview watu wangapi? Umeinterview baba, president bado?
Just few. Rais nadhani tumepitana tu.
Unapitananga tu na marais siku hizi.
Rais. No, nime interview, no, ndo rais kweli nime interview rais. No, AU chairman nadhani hao ndo the highest. But I can say ni among two few East African leaders, artists pia, international artists, few international artists.
Artist. How many years in the industry for you to be able to do that?
I don't think you need to be long in the industry. It's about sustainability. It's about your aggressiveness. It's about you planning ahead of other people. It's about you standing out. It's about you having the right people, the right mindset, network kidogo kanaye. Because for me to be able to know like Bruce Melodie is landing tomorrow, ama Diamond is coming, I need to be informed. I need to be, like, nafani.
Sasa lazima ukuwe na a lot of information.
I don't need, wacha nikupatie story sasa, people don't know this story. There's one time Diamond was coming to perform for Azimio rally, end year rally.
Usiniambie hii story ulikuwa kwa.
You remember that story?
Usiniambie hii story.
Let me tell you this. The interesting part is, you know very well, kwanza mimi, you know very well, during those times the election, hatukuweza kumanage kumove the rallies because of the logistics and everything.
Niambie hii story alafu nakwambia yangu.
So tulifanya kazi mara mbili. We went to Kenya Kwanza camp, nadhani pale Catholic University, hapo. Tukacover just story. Hata ile siku ya announcement tulikuwa huko. Kwanza tulienda usiku, nadhani tulikusumbua na masimu. Hatukuwa na badge, lakini because we had the press card tukaambiwa hamwezi ingia, kujeni kesho. Tukafika kwa gate. So anyone alikuwa anapita pale, bora anaweza kuwa anatuona aseme tu Kido. Ah, mheshimiwa. Sijapatiwa tag lakini hao wameniambia ningoje, lakini sasa unajua huko nani anakwambia saidia hao vijana. Unasikia pelekea wale vijana tag. So tuka survive, tukaingia, tukacover. It was a good story. Now ile siku ya rally ya mwisho ya Azimio, going to back story, Diamond was rumored to become to perform for the Azimio rally.
Yes. Yes.
Ile TMO will perform, Diamond akakam.
Yes.
So I'll tell you this story. Why the story is very interesting. Maybe inaweza inspire mtu.
Yes.
We went to the airport 3 days before Diamond akuje. Tulikuwa tunafuatilia rada online. Rada ni ile unaangalia ndege inaenda wapi, ndege inaenda wapi.
Unajulia wapi?
Sasa Diamond last kumuona, Diamond alikuwa DRC Congo ana perform.
So umeona hiyo ni show.
Alikuwa show.
Ukaona ndio huyu.
Ndio huyu Diamond show. Na Diamond akienda show, yeye ni mtu ana set.
Yes.
Alichoka kutembea na hizi flights domestic, hizi flight na hizi na jet yake.
Anaenda na jet.
Unaona? So Diamond akona jet. Tukasema hiyo jet number tunatoa wapi? Hatuna. Tukaenda kwa post zake za kitambo. Tukaanza kuangalia Diamond ataenda Tanzania. Tukakuwa rada ya Diamond stories hatupati. Hapo Diamond tumempoteza for a day.
Mmepata jet number.
Hatujapata bado jet number. Diamond tunajua bado wako wapi?
Ako Congo.
DRC Congo.
Yes.
Ai. Sasa kidogo tunaona Diamond ako South Africa.
We.
Tunauliza Diamond ameendaje? So sisi tuna monitor stories za Diamond na tuna watu wetu kwa airport tunawapigia simu, ni aje? Diamond alikuwa anakuja, mmesikia story? Hapana. Mzee wetu wa Uganda? Hapana. Tanzania huko kwa airport? Hapana. Hizo ni networks tuko nazo. So tuko na mseto wa rada. Sasa kidogo Diamond amepost na kuna watoto.
Akiwa South Africa.
Sasa tuko rada kwa Zari story ya watoto nani. So Diamond akaenda sasa the following day Diamond alikuwa anakuja wapi?
Kenya. Azimio sasa.
Anakuja rally, si ilikuwa asubuhi Saturday. So si Sunday ndio ilikuwa imefungwa. So Diamond amecheza chini Friday. Ako tu na watoto kwa nyumba wanakimbizana, wanakula lunch. Sasa sisi tukasema Diamond anakuja kweli. Tunapigia wale watu ambao walikuwa kwa hiyo mrengo ya Kenya kwa Azimio.
Yes.
Hawashiki simu zetu, hawatuambii, wanasema sisi tuko loyal, hatuwezi patiana details, ni surprise. Sisi tunajua.
Walikuwa wamemficha kabisa.
Sisi tunajua za ndani. Karibu tupigie mpaka kina Joho nani tuulize, we nipange bana. Niambie bana anashika saa ngapi? So sisi tukaenda airport hiyo usiku mzima. Mazee tuna exchange shift. Kidogo kaa mpaka saa 6, huyu ataenda saa 7 hivyo. Bro, tunaenda terminal 1 T2, tunakuja J A 1A, tunaambiwa private jet tunashukianga wapi? Hapa ya Dubai. Tunakaa. Tunangoja Diamond. So the moment Diamond aliamka asubuhi sijui 6 ama 7, akaset anaingia kwa jet. Tuka screenshot hiyo jet number papa.
Sasa akaweza sasa kuitrack.
Tukatumia mtu wetu sasa, tukatumia mtu wetu wa rada. Ndege jet inatoka wapi, ianza kuonyesha inaenda kwenda wapi. So Diamond amesha post inaingia kwa jet, sisi tushajua ndege haijatoka. So sisi mbio airport tumekaa tunangoja sasa, tuna monitor hiyo jet. Bro, jet ilikuja ikakuja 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 ikafika inakuja Ngong, ikahang kwa hewa kidogo. Sijui ilikuwa inafanya nini kwa hewa, sijui kulikuwa na traffic huko juu, sijui. Bro, Kasarani mambo imewaka huko.
Yeah, tuna nini?
Sinema inaendelea huko. Tunasema huyu ana perform kweli? Bana, mali tulichezwa ni jet ililand hivi tukaambiwa yes. Alafu hapo nje kulikuwa na magari maprado zimekuja kuchukua Diamond. Tukaona boy moja body, tukamwambia buda, mmekuja Diamond, hata sisi tumekuja Diamond. Mbona mko kwa group na sisi? Akasema sisi tuliambiwa tukuje kwa ground. Haya, kuja kidogo nakwambia. Bro, tukaenda kwa waya. Airport. Unajua ile mali president anakwenda kuna waya fulani hivi. Bro, na makamera zetu na masimu zetu. Tunaangalia tu hivi tunangoja jet ikaland bro. Ndio hiyo, ndio hiyo. Sasa mwana alitucheza ni hivi. Masaa ilikuwa imeenda, ilikuwa kama saa 7, Diamond land saa 6. Na alikuwa anapaswa kuperform saa 8. Maze from nowhere, chopa zikakuja bana. Mbili.
Oh, wakainua mzee.
Hapo hapo ikaland tu hapo. Yaani Diamond alitoka kwa jet na bag zake, wakamzungusha na bag, tukaona tu Diamond akiingia kwa
Ukapiga tu.
Maze tulikuwa tunashoot hivi Diamond akitembea na mtoto wake akiweka juu. Yani that was it. But you see at the end, why I told you the story is that, you see, we were very patient.
Hiyo effort. Hiyo effort.
We sacrificed our time going to the airport usiku, we invested on everything just to cover the story.
Unaweza kuwa tu journalist ungoje vitu upewe, but I think kuna hiyo aspect ya huwezi sustain, lazima ujitume.
But you can't sustain. Hauwezi, lazima u create something, lazima u reinvent.
Asante sana for coming, Kido.
Najua hiyo story, unajua nimekuwa nikishangaa ni nini hizi huku.
Nini hizo?
Like hizi vitu.
Mimi nikipatanga mtu yote mwenye ni creative, mtu mwenye anataka kudisplay, mtu mwenye anataka kuspeak up, but ni talented, I always give them a chance. So kama huu boy alinichora last week,
Oh, huyu ni chipukizi?
Huyu ni chipukizi lakini wa Mlolongo. Chipukizi.
Nice.
Huyu kijana ndo amechora hii kitu ukiangalia
Ameweka material fulani vya Ankara. Nice. Ile label zako.
Ile kusema ukweli, mimi sielewangu hizi vitu hawa watu wa kuchora hii kama sasa ukaniambia hapa. Naonanga wazungu wakiangalia wasema, "Oh my goodness, look at that green.
This is a story.
Wow, this is amazing fish story." Mimi hakuna kitu naona hapa, my friend.
Kwa nini?
Wewe unaona nini?
This art. There's a message here, no fishing. There's this bird fishing here.
Ah, kamtu kamekuwa kamtu hatari sana aka kipindi. No, but si, unaiona?
No.
Basi umeanza kukua mdosi.
Yeah.
Nataka nikuitie huyu kijana hapa ndio watuambie. Victor, ladies and gentlemen, mchoraji hatari kutoka pande za Thika. Wacha kuje, karibu sana.
Niaje bro?
Wacha niombe hii microphone mdosi. Nisaidie na microphone nyingine hapo. Masa, unajua Silver Kido?
Ah, ndo nimemjua saizi.
Ndio umemjua saa hizi?
Yeah.
So, wewe ndo ulichora hii.
Yes sir.
Uko sure ninakaa hivi?
Tunaweza confirm. Nas maybe somebody
Hapana bro.
Hiyo mashavu hiyo.
from the audience.
But I try, by the way.
Hapana.
I try. Ame sawa, ako sawa bro. Ni wewe
Ninakaa hivi walai.
Kwani ujitrust?
umechange. Ni wewe umechange.
Hivyo ndio unakaa, imagine, ji accept, ji accept.
Is this a compliment? Unajua sielewi.
Jikubali vile uko ni hivyo.
Iko sawa.
Bro, tulikuwa tunaulizana hapa na mwenzangu Kido. So art is very interesting. How do you like, what's the story here?
Tell us.
Okay.
Tell us. What is this?
So art iko na inspiration, kila art piece yenye nafanya nafanyanga from inspiration. Na maybe yeah, juu umeuliza hii, nita explain. Nimekuwa tu I was just chilling some day, then nika look at the horizon. So as an artist I have not been able to tell how actually nasi mingi ni kama the thing on the ground ni kama ina meet the clouds at some end, like kuna mali zinapatana and that edge ni hii place. So it's actually yeah, that's place.
So umechora hapo mahali.
Good one.
Oh, ni jaba, good one gani?
Ah.
Hii zinapatana wapi?
Kuna place zenye ukiangalia ziko almost the same place.
So piece kama hii unauzia mtu pesa ngapi?
Okay, this juu ni inaweza kuwa priceless, lakini tuki put in Kenyan shillings inaweza go for 7000.
7,000.
Yeah.
Hii hapa unaweka, unaambia wageni
Zimeshikana.
hapa ndio zimeshikania.
Wow. Na hii hebu tuone hii the one for the lady.
Yeah, fishing. Hii ni Wangari Maathai ama?
Huyu ni nani huyu?
Ai, ilikuwa tu
Unaona kaa Eve Mungai huyu. Eve Mungai akianza anza hapa.
So ni whatever I'm doing here na the same piece yenye nilifanya yako ni kitenge art. I'm using kitenge to give a vibe of or tell a story from the same. So maybe from your piece I was actually celebrating, niliona ulikuwa umecelebrate our Elago 10 years industry.
Ngoja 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 ndio niambie hiyo mambo. Unajua kuna watu hawanipendi hii town. Napenda wakisikia mkisema vitu nzuri juu yangu. Ati what were you doing here?
So the same Ankara ndio nimetumia kwa the other piece hapo chini. So this is kitenge art and whatever we are actually using ni acrylic paints na to tell a story. For that one nilikuwa na celebrate, niliona a while ago ulikuwa umecelebrate 10 years of this industry, na mi kama msanii mwenye pia na grow, nikaamua kucelebrate in that way.
10 years. Yes. Yes.
For this here,
First of all, I want to tell you something.
yes sir.
Hii kitu ndio wewe ulinichora, tukapatana na wewe nikakupiga kipindi. Mwenye aliniletea hii piece is a very senior, not senior, is a friend of art. Hii kitu nilipewa na Wakili Kamotho.
Yeah.
Unajua Wakili Kamotho?
Yes sir.
Wakili Adrian Kamotho is one of the best advocate we have in Kenya, na yeye ndio alitake it upon kuhakikisha kwamba imeingia kwa nyumba yangu.
Nice.
So inamaanisha hiyo spirit tuli celebrate nayo ili tuli celebrate pamoja. But yeah. So
Ni vile tu.
It's a warning.
usiogope. Unajua? Kama sasa hii nilikuwa nashindwa huyu ni nani?
Hii ni kazi yenye iko in progress.
Huyu ni nani huyu? Ngoja nione. Huyu nani? Hii umemaliza hii.
Bado
Bado.
Si huyu ni Tom Daktari?
Ni yeye.
bado lakini.
Si Tom Daktari anakaanga hivi. Hii hakuna kitu kingine utaongeza, labda ndevu tu.
Macho.
Tom anakaonangi huyu mtu.
Macho.
Tom Daktari, Luku Master.
Wherever you are.
Hii hapa ana look, anakaa Rais Ruto akiwa ushago kabisa. So huyu ni Tom Daktari, uko in progress?
My number is 0746
0746
70 4613 07
Hii lakini anapeana nyumbani, si wewe anapea.
07.
Sijui kwa nini unachukua namba na haraka hivyo.
0746 70 4613. My name is Art Victor, naitwa Victor Mwendwa, jina ya nyumbani.
Huyu anaweza kuchora ukiwa na graduation, achore bibi yako, achore bwanako, achore mpango wako wa kando, atakupanga huyu. Asante sana. Basi nafikiri Kido utatupeleka kwa break.
All right, tuendelee kutazama Chipukeezy Show and we will be back after the break.
Welcome to Sensei Institute, mahali skills zangu ni pesa mkononi. At Sensei College, practical skills is the definition. Accredited by the government and founded on a Christian background, Sensei College offers all-rounded programs that are tailor-made to enhance your skills and give you the future you desire. We offer courses such as interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, hospitality courses, trailer driving and defensive driving, building construction technology, CCTV, solar and electrical installation, photography and video production, electronic courses, vehicle electronics and mechanic courses, agricultural mechanics, ICT, and many more. To enroll in any of our campuses in Nairobi and Nakuru, all you need is your national ID card. Mapema ndo best. Take advantage of our monthly intake. Come to Kusort na Skills. Sensei College, my skills, my future.
因为沙石山他只玩了一次，就这么多发现。
是不是研究天体物理的会有帮助啊？
好的，那到时候我等你。刘老师再见。
Has already begun his massacre.
We were playing bridge at one of their monthly get-togethers. We even got a Nobel Prize winner.
No, there's certain things I usually ask for, like having success and never worry about paper. On the highway, I ain't taking no calls on my struggles in the rearview mirror. If you ain't going my way, then you can get off. Let me turn up and let the music.
Girl, you are a queen to me, yes.
And I'm so proud that you're my king.
You bring up visions to me.
Yes.
We are back. Thank you again for watching. Cheki we mzee.
Wewe acha madharau wewe. Wewe unaita nani mzee wewe?
Sasa kaa nataka kukuuliza swali.
Mimi ni mzee wenu, mimi naitwa Chipukizi.
Awe cheki, nani anakuja?
Ladies and gentlemen, I want to bring on stage, this is one of the most funniest man we have in Kenya right now. Huyu jamaa ni legend, mabibi na mabwana, nipatieni makofi tumkaribisheni. Kenyash kutoka Classmates.
Ah.
Buda.
Nimesikia hiyo introduction manze.
But we ni legend.
Legend.
Mtu anafanya kwa idhaa ya taifa. Ni legend. Good to see you.
Good to see you too.
First of all, karibu sana.
Thank you very much.
Lazima nikuambie, I am such a big fan, bro.
Oh, niko na mic oh.
Niko na mic, wacha ushamba.
Nilikuwa nadhani nichukue hiyo.
Mimi ninakuanga fan wako kabisa.
Unajua hakuna kitu mbaya kama ukipatana na kila mtu anasemanga mimi nakuanga fan wako mbaya kabisa.
Kwa mtandao kuna ingine niliona hapo, the law in mother in law.
Tunashukuru. The law in my mother.
Ah, mabibi na mabwana wale wanatizama KBC, najua mnajua huyu mkora.
Ni si mkora, ni kijana mzuri.
Na by the way, pia ni vizuri niseme. Unajua mimi napenda kusema.
Sema sema.
Kenyash pia anatusaidia kuproduce na kufanya Chipukizi Show. Tumpigieni makofi tafadhali. Vile mnaona tuking'ara, vile mnaona niking'aa hivyo mnajua ni master hapa. Mimi
Nywele tu ndio amekataa kubadilisha. But everything else iko sawa.
wewe yako umebadilisha wewe. Wewe kwa nini wewe umenyoa mohawk?
Hii ni mohawk.
Hiyo ni nini? Kwani unafikirianga hiyo unaitanga box?
Hii ni style tu.
But good to see you. Na muniite classmate.
Good to see you too.
Mimi ninataka nikuje hapo kwa Daru.
Tutakuita.
Nikuwe na ule mkamba.
Unataka kuwa tuna mkamba.
Na kwa sababu tunataka tusomeshwe hapa vizuri, kwa sababu masomo ndio msingi wa maisha. Hiyo kitu yenu ina nini?
Umekaribishwa sana huko. At least leo tuko idhaa ya taifa sisi wote.
Hiyo kitu yenu. Yes, hii ni no, sasa uko kwa rich kid na ma cool kid.
Nimetoka pale nikaingia hapa.
Hiyo yenyu ni ya vienyeji.
Sasa pale ni tuko na rich kid pia kwa class eh?
Mgani?
Si ya Tito.
Huyo ndio rich kid.
Ni rich kid eh?
No, but karibu sana mdosi.
Asante, asante sana.
Nipeleke na mtaratara. Leo umeniambia umekuja na
Leo nimekuja na Mbogi.
The Lions FC. Niko na mpaka nini?
Yes, the Lions FC.
Kuna kitu nataka nikupee hapa.
Unatafuta nini? Lion.
Na kutafutia peace Simba.
Oh.
Aju nimekosa picha ya Simba, wacha nikupee hii.
Si Simba ikuje tu. Sasa unanipatia picha yako na hauoni uko na matuta?
Iko hii ni Simba ingine.
Angalia hiyo picha. Umewekewa matuta.
Na nimetoka kuuliza watu hapa. Nimeuliza watu kama mtu amenichora vizuri. Watu wakamchocha.
Lakini si unaona umewekewa matuta.
Eh? Si yao. Ndio hii. Yes.
Simba ikuje, Simba ikuje. Ni gift ama ni nini?
Hii ndakupea lakini ndakupea kwa kamera.
Haina shida. Tuko na club inaitwa The Lions FC.
Yes. Yes.
But tuko tunaita Wailers eh.
Okay.
Wailers, unajua Wailers eh?
Wale wa Rasta.
Wale wa Rasta.
Eh.
But ikafika point ikabidi tumebadilisha.
Mlitoka aje urasta mkaingia Lion?
Natoka place inaitwa Mwimuto. Hapa tu Kabete tu.
Okay.
Mwimuto. So walikuwa na club inajiita Wailers.
Yes.
Ni club ya kitambo huko ma 90s eh.
Yes.
So what we did ilifika point ikaisha.
Yes.
Sasa sisi tukakam tukajaribu kujaribu kuamusha at least another club.
Mkaamsha pamoja. Alafu mka rebrand.
Tukarebrand. Sasa bado tukajiita bado Wailers, Mwimuto Wailers.
Yes. Yes.
But hiyo jina imetuonyesha maajabu.
Hiyo Wailers. Kwa nini?
Ni ile I think sitaki kuongea mbaya, but I think hiyo jina kuna venye Kuna venye mtaani ili create kitu mbaya sana. Kama for example, tunaenda kuomba grao ya kucheza, tunasema si tunaitwa Wailers, eh? Wanauliza ile klabu ya vita, ile klabu ya kukuja kuuzia vijana bangi. Ah, hiyo hatuwapati. So ikabidi tumerebrand.
Mkabidi mjiite Simba.
At least tumejiita Simba.
So tell me, mnachezanga mpira kila wamepaitaje?
Mwimuto.
Mwemoto.
Yaani hujui Mwimuto na ni hapa tu Nairobi.
Zii, unajua sisi ni watu wa Ukambani. Nyi wa Kikuyu mnafikirianga watu lazima wajue huko kwenu. Sisi tunajua Mlolongo, sio Kimao Mua.
Si unajua tuko West, unaona ukiwa Westlands, hata tunasemanga tunaishi West.
Mwimuto ni West.
Ah, Mwimuto ni West. Ukuta ndio imegawanisha hivi.
Ukuta ya Kinoo, mnapita ukuta ya Kinoo.
Ukuta ya Nairobi na Kiambu.
Kwanza hiyo area mnasumbua watu wa Uber sana, wameniambia hivyo.
Si huko, huko ni Kinoo.
Huko ni Kinoo, eh?
Huko ni Kinoo.
Eh, watu wa Kinoo wamesumbuliwa sana na Uber. So mnacheza ball.
Yes, si ucheza ball.
Kwa nini mnacheza ball?
Hiyo mtaa kuna kashida kapombe sana.
Okay.
Na kuna kashida hizi, hii kitu nilikuwa nasikia hapa, drugs or whatever nini nini.
Yes.
So kitu tulifanya, tulikuwa tunakusanya vijana at least kuwaleta pamoja, at least hizi vitu tupunguze. Hizi mapombe manini whatever. So kama hii club yetu hii, cause utacheki mavijana, hii club, sheria ilikuwa ukiingia, kama unataka kuingia Wailers, sasa yenye sasa tumerebrand to the Lions, lazima uachane na pombe.
Completely.
Lazima uache bangi.
Yes.
Na bangi wanachapa kasheria.
Aire, aire, aire.
At least hako ndio kasheria tuna move nako, tujaribu tuone kama vijana watabadilika.
So ninataka kukuuliza na unijibu kama rafiki yangu.
Yes.
So wewe umewacha bangi?
Mi nasemanga nishaivuta bangi siku moja.
Yes.
Na nilivuta nikasikia ni kama kichwa imeenda, mwili ikabaki.
Yes.
So kutoka hiyo time sijaivuta tena.
Yes.
Sijawahi.
Na pombe tu ndio umejaza.
Mi ni mtu wa kanisa bana.
Ni apart from ujinga hakuna kitu kingine.
Hakuna.
Well done, bro. Well done.
Thank you very much. Thank you very much.
Well done.
Thank you very much.
Men like you should be celebrated, I'm telling you. Wow. So saa yenye Kinyash awaked, saa yenye ufanyi production, uko kwa community mkijaribu ku I think kitu moja important.
Yes.
Mambo ya nikiongea na mtu wako nyumbani, mambo ya alcohol na drug abuse. Nikiwa na kada, njia moja niliona na wewe umeipata rahisi tu ya kuongelesha vijana mambo ya dre, ikuwe pombe ikuwe chang'aa, whatever it is, ni ball, kwa sababu ball hutoa kila mtu.
Yes. Yes.
Ball itatoa masiste, itoe mamadhe, itoe hawa sasa wanavuta bangi wanakimbia 30 minutes.
Ina maana chap.
The only way itafanya mtu aache ni hiyo activity. No, the only way mlevi ataacha kulewa sana ni akikuwa na mahali sanye.
At least akiwa busy, si kukaa tu mtaani tu.
Cause unajua, yeah, kukaa mtaani ama kwenda local utalewa tu.
Yes.
Na truth of the matter is nafurahi sana bro kitu unafanya, kwa sababu lazima ndio sisi lazima tu rescue generation yetu.
Asante sana, asante sana. Manze lazima. Tuko na vijana 45.
Kwa hiyo team, activities within the week ziko aje?
Yes.
Watu 45 kumanage ni wengi.
Ni wengi sana. Of course, ukosangi vichwa ngumu, ukosangi wale wana give up katikati, wanajitoa daily daily daily, isipokuwa Monday.
So wanaenda practice daily ya ball.
Monday at least wanapumzika sababu ya game yenye walicheza Sunday.
Na umeniambia mtu kwa hii team avuti, hayuko kwa dre.
Sa, of course hakukosi watatu watano wenye bado tunasukumana, cause pia unajua inafanyanga watu wakuwe na indiscipline ingine ngori sana, hiyo kuvuta, kulewa. Hakukosi wale wachache wenye bado tunasukuma, but tunaamini wataacha.
Na ni nini mnaona society basi initiative kama hiyo yako ni kitu noma sana. Watu kama NACADA ni muhimu wakuwa na wakana wewe.
Kupata sponsor si mchezo manze.
Basi sasa sponsor unatafuta ni nani tuna target? Tuseme kama hao NACADA.
Kama NACADA, funny thing, unaona time yenye ulikuwa NACADA, kuna time tulikutafuta tukakosa namba yako.
Muniletee mpira. For real?
Manze.
Mkakosa namba ama mkanikosa?
Tulikosa namba. Mpaka nashangaa ama ni kunyimwa nilinyimwa sijui manze.
Mahali ulinyimwa walikunyima.
Kuna time tumekutafuta mbaya sana.
Magatekeeper ni wabaya.
Sana. sana.
No, But hata even now I think tujipange na juu sisi ni marafiki.
Yes.
Mambo zikipungua tutafutane na CEO wa NACADA, ni rafiki yetu.
Manze, manze, manze.
So ita Simba zako.
Simba waingia bana.
Wapi makofi ya Simba tafadhali? Simba mwenda pole, Simba mwenda pole.
Unajua kuna kitu sielewi. Sasa hao watu wote ni wenye wameacha bangi.
Hawa ni wenye hawavuti bangi. Wanasaidia wale wanavuta Waache.
Wanavuta bangi.
Mi naitwa Kiama Kariuki. Mi ni one of the officials wa The Lions na Kazi yangu ni hii yenye tu, lakini my extra or my other time I invest it in the community. Sababu najua utafanya kazi hapa, utoke hapa saa 6, uende asubuhi, ukiamka ukute ulilala ukaibiwa redio, TV zikaenda zote na zimeenda na kina nani ama jamaa najua unakujaga usiku, si ndio? So we always have to invest in our community.
I like that point that it's important. Saa ingine ukiona watu wamejitolea kusaidia mtaa, ikwangi watu wamejitolea kusaidia mtaa kujipendekeza. Saa ingine pia mtaa ina demand uisaidie juu hapo ndo unaishi.
Mi naitwa John Nasai. I'm the coach.
Yes.
I'm the, wacha niseme head coach kwa sababu kuna we also have other people kwa coaching staff. It's not all about drugs. Tunataka kupatia hawa mavijana platform because unajua wakitoka shule hiyo time wako vulnerable, energy mingi. So tunataka tuwape ile platform because unajua team sports pia inafundisha vijana a lot.
Yes.
Of course pia mi am a CAF certified coach, so pia pale nikiona talent tuna develop, we push it to the bigger teams.
Nice.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina. Walevi tunaoneanga mbali sana. Coaches, tuambie, captain, tuambie jina.
Nashukuru Mungu kwa kuwa hapa.
Yes.
Kwa majina ni Francis Mumo, tunatoka area moja.
Kazee usove ambaye we. Ya, kwani umeokoka mladha?
Mbaya sana.
Asante. Bwana asifiwe sana.
Amina. Nimeona ni poa sana chenye Kinyasha alianzisha na ofisi kama vile tulikuwa sisi ndio tulikuwa ile Wailers, unasikia ilikuwa ya mbeleni. Tukawa tuliponea. Hakuna kitu iwezekani na hakuna kitu haina mwanzo na haina mwisho.
Kwa majina naitwa Aziz Erwin. Mi ni player, nacheza namba 9.
Kuna mtu wako mtaani maybe anaweza taka ku reach out.
Support ya balls, uniform, cones, bibs, hizo zote tukipata mtu yoyote mwenye anaweza tusupport tutafurahia sana.
Yes.
Namba ni 0718 46 52 93. Na manzi politics kwa mpira watoe bana.
Yes.
Hapa Kabete.
Yes.
Sasa niseme sababu tumecheza hapa.
Fungua roho.
Sababu tumecheza hapa Kabete.
Fungua roho.
Siasa iko hapa Kabete si mchezo.
Yes.
Yaani ni boda ya Nairobi Lakini Kabete hakuna players bana.
Ni boda na Kiambu.
Sababu mnacheza kidogo, kapesa kale kadogo mumetoa, officials wanakula. Hapa wamemaliza vijana wachezi ball sababu hiyo hizo discouragement zingine kidogo tu.
Ni hiyo kitu unasema nilikuwa naisema juzi kwa show hapa. Hii tabia ya ukipata watu wako.
Yes.
Unaona watu wangu mentality, unavuta makazini zako, unavuta watu wako kwa sako yako.
Yes.
Umeambiwa uende ufungue chama maybe CBO ya kusaidia watu, unaweka ya watu mnajuana nao, hata mnapewa funds, but unapata hata hiyo kitu vijana wenyewe wana need kupata hizo opportunities za wako, wale people, the real people. Songa nayo kase. Songa nayo kase.
Umejaribu.
Thank you so much for watching Chipukeezy Show kutoka hapa kwa Masimba Lions FC. Na hawa watu wanafanya siasa Kabete, muachane nayo. Have a good night. See you next week. Same place, same time. Asante sana. Ishakuwa.